Uongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi umemwagana na aliyekuwa kocha mkuu wa klabu hiyo Didier Gomes Da Rosa. Kwenye taarifa ya klabu ya Simba waliotoa kwa umma imeeleza kuwa klabu ya Simba imeridhia ombi la aliyekuwa kocha mkuu Didier Gomes Da Rosa la kuachana na Simba kuanzia leo tarehe 26 mwezi wa 10 2021. Baada ya tathmini na majadiliano ya kina, pande zote zimeafikiana kwa mujibu wa mkataba na manufaa ya wote. Kutokana na hatua hiyo, aliyekuwa kocha msaidizi Thierry Hitimana ndiye atakuwa kocha mkuu wa Simba katika kipindi hiki cha mpito akisaidiwa na Suleiman Matola. Aidha, klabu pia imefanya mabadiliko madogo katika benchi la ufundi kwa kusitisha mikataba ya aliyekuwa kocha wa makipa Milton Nienov na kocha wa viungo Adel Zlane. Klabu ya Simba inamshukuru kocha Gomes na wenzake kwa mafanikio waliyopata katika kipindi walichoitumikia Simba na kuwatakia kila la heri katika majukumu yao mengine huko waendako. Hiyo ndo taarifa ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea kwa umma. Lakini kocha Didier Gomes Da Rosa, raia wa Ufaransa, alijiunga na Simba na kutambulishwa tarehe 24 Januari mwaka huu na amefanikiwa kutwaa mataji mawili, taji la Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, kombe la FA na baadaye kutwaa tuzo binafsi ya kocha bora wa msimu 2020-21 akiwa ndani ya Simba kwa muda wa miezi 10. Matokeo ambayo huenda yakawa sababu ya Didier Gomes kuondoka ndani ya Simba ama Simba kumpa mkono wa kwaheri Didier Gomes ni kipigo katika Simba Day dhidi ya TP Englebert Mazembe, sare dhidi ya Biashara katika Ligi Kuu Soka Tanzania Bara msimu huu, kipigo dhidi ya Jwaneng Galaxy cha magoli 3-1, kipigo ambacho kiliondosha katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, kinasadikika kuchafua hali ya hewa huko Msimbazi. Katika michezo mitano ya mwisho ya Gomes akiwa kocha mkuu ndani ya benchi la ufundi la Wekundu wa Msimbazi Simba, alifungwa dhidi ya Mazembe, sare dhidi ya Biashara, ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Dodoma Jiji, lakini pia ushindi wa goli 2-0 dhidi ya Jwaneng Galaxy huko Botswana. Mechi ya mwisho akapoteza kwa kichapo cha magoli 3-1 kutoka kwa Jwaneng Galaxy, kichapo kilichovunja rekodi ya kutofungwa katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam ndani ya michuano ya kimataifa.